Wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi tutaendelea kutoa msaada wa hali na mali kwa majeruhi hadi pale watakapopona kabisa. Pamoja na kamati yako uliyoiunda itaungana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya ili kuhakikisha kwamba tukio hilo linachunguzwa na kupatiwa ufumbuzi mara moja. Kwa mara nyingine, uongozi wa Mbeya unapenda kutoa tena pole kwa majeruhi, wafiwa na kuwaombea vijana wote waliofariki kwa ajali hiyo wapumzike mahali pema. Uongozi uko tayari kutoa kila aina ya msaada kuhakikisha kuwa marehemu wote wanasafirishwa na kuhifadhiwa kwenye makazi yao ya milele. Mwisho, uongozi wa mkoa wa Mbeya narudia kutoa pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kutoa pole sana sana kwa wazazi. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima sote kwa ajili ya tukio hili muhimu na la kuumiza la kuaga vijana wetu wapendwa waliopoteza maisha kwenye ajali ya basi iliyotokea eneo la Mwansekwa jijini Mbeya. Sote kwa pamoja tunaungana na Watanzania wote kuomboleza tukio hili la kuondokewa na vijana wetu wapendwa, na tukiwatakia heri na baraka za Mwenyezi Mungu, uponyaji wa majeruhi wote ambao waliopata ajali hii na wengine bado wamelazwa. Tuungane pamoja kwa kuwaombea sana wenzetu ambao wamemaliza safari, lakini tuzidi kuwaombea sana ambao bado wamelazwa kama taarifa tulivyosikia. Ndugu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mbeya tunapenda kutoa pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, na tunatoa pole sana kwa wazazi, walezi ambao muda wote waliwatunza vijana wetu.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu ya kukutana katika eneo hili tukiwa na majonzi makubwa, ili tupate kutoa heshima zetu za mwisho kwa marehemu, tuomboleze na kupeana moyo na kupeana pole kwa msiba mkubwa uliotupata sisi kama jeshi, vile vile na kama taifa. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Mabeyo ambaye alitakiwa ahudhurie katika shughuli hii, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kawa amepata majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hiyo akanituma mimi nimwakilishe katika shughuli hii. Tukiwa na majonzi makubwa kutokana na msiba huu mkubwa uliotupata sisi Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa na taifa kwa ujumla. Ndugu waombolezaji, nina majonzi makubwa kushiriki nanyi kuomboleza na kuaga vijana wetu hao waliopoteza maisha wakiwa katika majukumu ya ujenzi wa taifa letu kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hao wamefariki wakitimiza wajibu wa kizalendo wa kuitumikia nchi yetu. Walikuwa ni vijana wenye upendo na nchi yao na utayari wa kulitumikia taifa kivitendo, na hii inadhihirishwa na utayari wao wa kushiriki mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Tuna majonzi makubwa kwa kuwapoteza wakiwa vijana wadogo sana. Kwa hakika tumepotelewa na nguvu kazi adhimu ya taifa letu, hususan sisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tukumbuke tu kwamba nguvu kazi kubwa ambayo ilitumika kujenga ukuta wa Mererani Ilichangiwa kwa kiasi kikubwa sana na vijana hawa hawa ambao wanakuja kujitolea katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tunaamini kwamba pengine kama sio nguvu yao, inawezekana ukuta ule ungechukua muda mrefu sana. Kwa kweli, kwa sisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa ni kilio kikubwa, sababu ni vijana wadogo sana, na tunaamini wangeweza wakalitumikia taifa hili katika muda mrefu zaidi kama Mungu angeridhia hivyo, lakini tunasema kwamba mapenzi ya Mungu lazima tuyakubali. Nitumie nafasi hii vile vile kuwashukuru wote mliofika kuungana nasi katika kuomboleza na kutufariji katika kuaga vijana wetu ambao muda mfupi ujao watasafirishwa kwenda kuzikwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Tanzania, nitumie nafasi hii pia kufikisha shukrani zetu kwa uongozi wa mkoa wa Mbeya, kamati nzima ya usalama ya mkoa, madaktari, wauguzi na wananchi wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuwahudumia majeruhi wa ajali na pia kuwahudumia na kuwahifadhi marehemu wetu. Tunaomba moyo huo wa upendo uendelee kudumu miongoni mwetu. Kwa vijana wetu waliojeruhiwa, napenda kuwapa pole tena sana vijana wote waliopata majeraha katika ajali hiyo na kuwaombea Mungu wapone haraka ili waweze kuendelea na kutekeleza majukumu yao na hatimaye kutimiza ndoto yao. Mwisho, natoa pole sana kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa vijana wetu waliofariki. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwapa moyo wa subira, nguvu na hekima ya kuyakabili mapenzi yake. Nawaomba ndugu waombolezaji, muungane nami katika kuwaombea marehemu wetu ili Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amina. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.